Ingia kwa leseni mpya. Hapa tutasoma kuhusu aljebra. Hapa tunatafuta kanuni. Tunatafuta kanuni. Au tunatafuta suluhisho. Find the rule. Tuseme hapa kuna 9 ongeza a inakupatia b. Na tuko na pembejeo input kwa Kiingereza, pato output kwa Kiingereza. Hapa kuna moja. Tuseme nimeweka moja. Moja ni a. A ni pembejeo, b ni pato. A nimeweka moja hapa, nitapata nini? B itakuwa nini? Moja ongeza 9 itakuwa ni 9 ongeza 1 itakuwa ni 10. Kwa hivyo jibu pato ni 10. Pembejeo ikiwa 2 itakuwa ni 9 ongeza 2. Hii itakuwa ni 11. 3 itakuwa 9 ongeza 3 itakuwa ni 12. Alafu tuseme 9 ongeza 4 ni 13. 9 ongeza 5 ni 14. Kwa hivyo itakuwa 4, 5, 13, 14. Haya, wacha tutengeneze ingine. Hapa tuseme kuna pembejeo pato. Alafu nimeamua kusema tuseme hii toa moja. Haya, 2. Itakuwa ni nini? Tuseme niweke moja hapa. Nikiweka nambari moja itakuwa ni moja toa moja itakuwa 0. Kwa hivyo nikiweka moja nitapata 0. Nikiweka 2 hapa, 2 toa moja itakuwa ni 1. Kwa hivyo 2 itanipa 1. 3 toa 1 ni 2. 3 itanipa 2. 4 toa 1 itanipa 3. Haya, hivyo ndo pembejeo na pato inafanya kazi. Pembejeo ni ile nambari ambayo unaweka hapa ili upate nambari hapo, ili upate nambari. Ndio maana inaitwa pato. Hapa tunaambiwa tafuta mlinganyo. Tumechorea hii pembejeo pato. Tumeandikiwa 1, 2, 3, 4, 5. Tunaambiwa hali joto ilikuwa Celsius 20. Ilipanda na 1 kila siku. Kwa hivyo tumeambiwa, na hapa basi tumeambiwa tafuta mlinganyo ambayo imetumika kwa hii jedwali. Inalingana, ambayo imetumika kwa hii jedwali. Jedwali kwa Kiingereza table. Hali joto temperature. Hali joto ilikuwa Celsius 20, ilipanda na 1 kila siku. Kwa hivyo ilikuwa Celsius 20. Siku ya kwanza ilipanda, siku ya pili ikapanda na ilienda kupanda na 1 na 1 na 1. Lakini badala ya kuandika hiyo yote tunaweza andika hali joto. Ha itatupa nini? Tunaweza sema j. Ha? Ja. Haya, tuseme siku ya kwanza ongeza 1 ni, kwa hivyo siku ya kwanza tumepata. Kwa hivyo hii inafanya. Siku ya pili tapata. Kwa hivyo hapa siku ya tatu tapata. Kwa hivyo siku ya nne tapata. Siku ya tano Wanatuuliza hali joto ya siku ya saba ilikuwa nini? Siku ya saba unaweka tu, unaandika ongeza ha ni ongeza saba ni hali joto ya siku ya saba. Basi ilikuwa nini? Ilikuwa Celsius 27. Asanteni, leseni imeisha hapo.